What's up? Ni siku nyingine tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Bwana, kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na Diamond na Tanasha kumwagana. Tukaona isiwe shida, kupitia gazeti letu pendwa la Amani tukamvutia waya mwanadada huyo kutokea nchini Kenya ambako anafanya kazi vile vile kwenye kituo cha redio cha NRG, ambapo alifungukia ishu hizo kubwa likiwa ni kuachana na Diamond ama Mondi, naweza kusema tunamuita Simba wa Afrika. Na mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Mambo vipi Tanasha? Hapa ni Amani. Kuna mambo mengi yamekuwa yakiendelea mitandaoni, kubwa likiwa ni ishu ya wewe kuachana na Diamond. Nini kinaendelea? Je, ni kweli mmeachana? Akajibu kwamba napenda kuwaambia watu wasiamini kila wanachokiona kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye hizi kurasa za udaku na umbea. Diamond na mimi sasa hivi tupo vizuri sana, tena sana kuliko wakati mwingine wowote. Au ni kwa sababu hatupostiani mtandaoni kama mwanzo? Hiyo haimaanishi kuwa kuna tatizo. Hakuna tatizo, tuna sababu zetu wenyewe. Tukamgongea swali jingine, vipi kuhusu madai mengine ikiwemo ishu ya wewe kuwa na ujauzito wa Diamond? Akawa mkali kidogo na kusema kwamba nimekueleza kwamba watu wasiamini kila wanachokiona kwenye mtandao ya kijamii, hasa kwenye hizi kurasa za udaku na umbea. Asante. Vile vile baba wa Diamond naye aliweza kufungukia kuhusu wakwe zake na kusema kwamba yeye anamkubali Tanasha pamoja na Mobeto. Alifunguka na kusema kwamba yani namkubali Tanasha awe mkwe wangu kama watakuja rasmi, lakini pia Mobeto ikiwezekana, kwa vile dini inaruhusu, anaweza kuwaoa wote. Hayo ni maneno ya baba Diamond. Alright, unaweza kujiuliza ni kwa nini mpaka tumefikia hatua ya kuweza kumtafuta Tanasha. Ni baada ya mitandao ya kijamii kuvujisha uvumi kwamba watu hawa wameachana baada ya ndoa yao ambayo ilitarajiwa kwa tarehe 14 Februari mwaka huu kugonga mwamba, ambapo Diamond alisema kwamba atamuoa Tanasha mnamo siku ya wapendanao duniani, lakini tukashangaa hakuna ndoa, hakuna chochote. Na uhusiano kati ya Tanasha na Diamond kila kukicha umekuwa ukigonga vichwa vya habari tangu walipoanzisha mwishoni mwa mwaka jana. Lakini vile vile uhusiano huu umekuwa na wakosoaji wengi, watu wakisema kwamba oh, Diamond alikuwa anaendana na Zari, anaendana na Wema, mwingine anasema Diamond alikuwa anaendana na Hamisa Mobeto, mwingine Penny. Lakini wengi sana sasa hivi wanasema kwamba Diamond na Tanasha hawaendani. Mimi sijui kwa nini wanasema hawaendani wakati mahusiano ya watu ni baina ya wao wenyewe. Anyways, mwigizaji wa filamu za kibongo Mwijaku ni mmoja wa watu waliowahi kumfungukia Tanasha kuwa kulie kitendo cha kutambulishwa kwa wazazi wa Diamond ndio tayari amepata kibali cha kuolewa, kwani star huyo wa wimbo wa Inama sio muoaji na ameshawadanganya hivi warembo kadhaa, kama ambavyo nimeweza kutajia hapo awali, na kusema kwamba kutambulishwa sio ndoa. Jiulize wangapi wametambulishwa kwa mama yake Diamond na hawakuolewa. Huu ni utamaduni wetu wa Afrika. Ukitaka kuuteka moyo wa mwanamke, tambulishe kwa wazazi wako, kisha utampata, na ukishapata ulichokitaka na ahadi inaishia hapo. Hayo ni maneno ya Mwijaku, ambapo siku kadhaa aliweza kufunguka na kumfungukia Tanasha kwamba awe makini sana na Diamond, sio kwamba kutambulishwa kwa wazazi ndio ndoa. Okay, apart from that, Mwijaku naye aliweza kufungukia statement fulani hivi ambavyo kwangu mimi naona haina star, so siwezi kuitaja, lakini aliweza kusema kwamba Diamond na Tanasha hawawezi kuoana, na akioana anaweza kufanya kitu ambacho kiukweli hakina heshima katika jamii. Alright, yote haya ni baada ya Diamond kumunfollow Tanasha kwenye mtandao wake wa Instagram na kudaiwa kurejesha majeshi kwa mama mtoto wake Hamisa Mobeto, alafu kisha akamrudia tena Tanasha. Mimi na yeye tunalijua kama hilo lina ukweli, hatujui chini ya carpet kuna nini, kwani lisemwalo lipo na kama halipo laja. Lakini apart from that hatuwezi kumjudge mtu kutokana na maisha yake binafsi. Haya ni mahusiano kati ya Tanasha na Diamond, mimi na wewe hayatuhusu. Lakini vile vile maneno yamekuwa yakisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo yana raise so much questions, na kupitia gazeti la Amani tumeweza kukuletea jinsi gani ambavyo Tanasha ambavyo ameweza kufunguka kuhusu mahusiano yake na Diamond. Kama una comment yoyote tafadhali dondosha hapo, lakini vile vile kama bado huja subscribe channel yetu tafadhali bonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata updates ya yote yanayojiri, sio kwenye mambo ya entertainment tu, bali michezo na vile vile siasa. Global TV tutakufurahisha, kukuburudisha, lakini at the same time tutakuelimisha. I go by the name Juju Dafa. Thank you for watching Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hii ni Fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019 2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.